Naendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, na sasa tupate habari zaidi za dunia kutoka chumba chetu cha habari.
China imekosoa matamshi ya makamu wa rais wa Marekani Mike Pence kwamba shughuli za utawala wa Beijing baharini kwenye mpaka na Korea Kusini ni kinyume cha sheria na hatari kwa usalama. Katika mkutano na waandishi wa habari, msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa China Hua Chunying amesema kwamba hakuna nchi ikiwemo Marekani imetoa ushahidi kuonyesha kwamba China inanyima wengine haki ya kupaa juu ya bahari na kusini mwa China. Hii inafuatia matamshi ya makamu wa rais wa Marekani Mike Pence kwamba bahari ya kusini siyo mali ya mtu yeyote na kwamba Marekani itaendelea kupaza ndege zake au kutumia nyambizi zake kwenye bahari hiyo kulingana na sheria za kimataifa. China, Brunei, Malaysia, Ufilipino, Vietnam na Taiwan zimekuwa zikidai kuwa na haki ya kipekee ya umiliki wa bahari ya kusini mwa China. Wakimbizi 51 waliokuwa wanazuiliwa nchini Libya wamewasili Italy baada ya kuondolewa Libya na shirika la Umoja wa Mataifa linalowashughulikia wakimbizi UNHCR. Kuna maelfu ya wakimbizi walio nchini Libya, hasa wanaotoka katika nchi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Baadhi yao wamekuwa Libya kwa matumaini ya kufika barani Uropa kwa kutumia usafiri wa baharini. Idadi kubwa ya wakimbizi hao wanaishi katika mazingira hatari yenye dhuluma, kazi ngumu na ya kulazimishwa na kuteswa na makundi yanayofanya biashara za magendo na makundi ya wapiganaji. Shirika la UNHCR limeondoa takriban wahamiaji 1,000 kutoka Libya mwaka huu. Maafisa wa polisi wametumia gesi ya kutoa machozi na virungu kuwatawanya wanafunzi waliokuwa wakiandamana kwenye barabara za Bogota nchini Colombia wakilalamikia ufadhili wa masomo yao. Maandamano ya wanafunzi ni ya hivi karibuni dhidi ya serikali, waandamanaji wakitaka serikali kuimarisha uwekezaji na kuongezea walimu mishahara ili kuimarisha kiwango cha elimu. Serikali ya Colombia imepinga maandamano hayo ikisema kwamba ufadhili unaotoa kwa sekta ya elimu kwa sasa unatosha. Nchini Chile, maandamano sawia na hayo ya wanafunzi yamefanyika katika mji wa Santiago, polisi wa kupambana na fujo wakitumia maji na gesi ya kutoa machozi kuwatawanya wanafunzi wenye hasira kutokana na kifo cha kijana kutoka kanda ya Mapuche katika taifa hilo la kusini mwa Amerika. Kulingana na ripoti, Juan Catrillanca mwenye umri wa miaka 24 aliuawa kwa kupigwa risasi akiendesha trekta Jumatano Novemba 14. Sehemu kadhaa za Mapuche nchini Chile zimeshuhudia machafuko katika siku za hivi karibuni. Makanisa yameshambuliwa kwa moto, watu kuuawa na kujeruhiwa. Idadi kubwa ya wanafunzi wanaolaumu viongozi kwa kukataa kufanya mazungumzo ya kuleta maridhiano nchini Chile. Na zaidi ya Waislamu wa Rohingya 100 waliokimbia kutoka kambi za wakimbizi nchini Myanmar wamepatikana katika pwani ya kusini mwa nchi baada ya kuwa baharini kwa muda wa siku 15 katika jaribio lao la kuingia Malaysia. Kundi hilo lenye watu 106 wamepatikana wakielea kwenye boti la mbao katika bahari ya Andaman, kilomita chache kutoka pwani ya mji wa Kuyakutan, umbali wa kilomita 80 kutoka mji wa biashara wa Yangon kusini mwa Myanmar. Polisi wamesema kwamba kundi hilo la Rohingya linajumlisha watoto 23 na kwamba mtoto msichana alikufa siku 9 zilizopita baada ya kunywa maji ya baharini kwa kukosa maji safi na kwamba hakuwa amekula kwa muda wa zaidi ya siku 9.